Ya G7 ni pamoja na Marekani, Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Italia na Japan, ambayo kwa kiasi kikubwa ndiyo yanaongoza kuathiriwa zaidi na maambukizi pamoja na vifo vitokanavyo na virusi vya Corona. Kwa kauli moja, wanaafikiana kwamba janga la Corona lapaswa kudhibitiwa ipasavyo ili kunusuru uchumi wa dunia ambao umeanza kudorora hivi sasa. Hatua ya mataifa ya G7 inafuatia mkutano wa mataifa yaliyoendelea kiuchumi duniani ya G20 kutoa msamaha kwa nchi maskini angalau kwa mwaka mmoja ili kuhimili mapambano dhidi ya Corona. Palipo na changamoto ndipo binadamu anapata njia mpya za kuishi. Kama hapa daktari huyu nchini Afrika Kusini akibuni boksi ambalo wanaamini litasaidia kunusuru wahudumu wa afya kujikinga na kusambaa kwa virusi wanapomhudumia mgonjwa kwa kumfunika na kuendelea kumhudumia. Jitihada hizi zinabuniwa wakati ambapo nchini Nigeria daktari aliyegundua mgonjwa mwenye virusi vya Corona katika kliniki yake akifariki dunia jana baada ya kukutwa na virusi hivyo. Yaelezwa alikuwa na umri wa miaka 90 na alikuwa pia anasumbuliwa na matatizo ya pumu. Nchini Thailand napo, katika kulinda watoto wachanga wasipatwe na maradhi haya, nao pia wametengeneza kikingio uso kuzuia maambukizi zaidi. Hii yote ni katika kuendelea kupambana na virusi vya Corona, wakati huu ambapo Japan mathalan wakitangaza hali ya dharura na hivyo raia wake kuendelea kukaa ndani hadi Mei 6 kupunguza maambukizi.